Sheria 17 za soka. Bamlak Tessema Weyesa anasimama katikati pale kutoka nchini Ethiopia akijaribu kutazama namna gani ambavyo anaweza akatenda haki kwa maana ya kufuata zile sheria 17 za soka na kuweza kufanya huu mchezo pengine tukaenjoy kwa kiasi kikubwa sana. Hili ni dimba la Olimpiki Hamadi Agrebi lililopo nchini Tunisia katika jiji la Rades na lina uwezo, na hicho ni kikosi cha US Monastir ambao hii leo wameanza na wachezaji kadha ambao katika mchezo uliopita hawakuwepo, na ukijaribu kutizama mwalimu namna ambavyo ameanza katika eneo ulinzi, Omlan ambaye alicheza katika mchezo, pia Harabi ambaye alianza amempisha Guzmi Mondel, lakini pia Alawi amempisha Chikawi, bila kumsahau mlinda mlango Ben Said ambaye amekwenda katika benchi na aliyeanza ni Yedes Sadoki. Na hiki ni kikosi anaweza akadhani kwamba pengine wanaweza wakampa ushindi, na mwalimu wa US Monastir Darko Novic ni moja ya makocha ambao kwa kiasi kikubwa sana katika siku za karibuni wamekuwa wakifanya vema sana hata katika ligi ya nyumbani pale nchini Tunisia, na bila kusahau kwamba kikosi cha ASEC Mimosas ambacho pia kuna mabadiliko kadhaa ambayo yameweza kufanyika hasa katika eneo la ulinzi ambapo Salif Kulibali ameweza kuanza nje na Urban Antoni ameweza kuanza katika eneo la beki wa kati. Wonlo Kulibali pia hii leo ameanza jezi yake nambari 4 akichukua nafasi ya Suleiman Kulibali. Sankara Karamako pia ameanza bechi na Zuma ameweza kuanza katika kikosi na kuongoza mashambulizi pale juu, na Julien Chevalier ndiye kocha. Ngine mchezo tayari umekwisha kuanza na ASEC Mimosas wameanza kulikanyaga gozi lile. Unapigwa mpira mbele kabisa huku. Anakaa kwa uzuri kabisa, lakini bado anajaribu kucheza tena kichwani kwa mtu hapa. Mpira unakwenda nje. Aliamua kumwanzisha nje. Haya, Butule mpira mbele kabisa huku sasa. Anaukimbilia mlinda mlango. Anaunasa kwa uzuri kabisa Charles Foley. Mzuri na mgumu, na ASEC Mimosas wakiwa wanahitaji pengine wapate matokeo mazuri ili wanapokwenda katika dimba lao la nyumbani. Mondher Guelzmi alijaribu kwenda lakini Pacome Zouzoua akakaa kwa uzuri kabisa akiwa na lalama kweli kweli. Haya, wamekwisha kuanza tena US Monastir. Kwenda namna gani? Muhiris na mpira sasa amekwisha kuipenyeza pembeni kabisa kule kumtafuta Bubakari Traore. Traore anauzuia ule mpira na anambabatiza Bubakari Traore, moja ya wachezaji sana, anakwenda kupiga kona sasa. Ingiza kona ndefu huku sasa, anagonga kichwa, wanaondosha. Si US Monastir wala ASEC Mimosas ambao tayari wamekwisha kucheka na nyavu mpaka sasa. Matokeo ni bila bila, ni mpira wa kurusha sasa. Alikwenda kucheza Kwame Kramo yule, lakini alikaa kwa uzuri kabisa Bakari Hinchi. Jaribu kucheza tena katikati ya kiwanja, Pacome Zouzoua. Piga ule mpira sasa na cheza vizuri mlinda mlango Yede Sadok kwa nje ya 18 alijaribu na Yede Sadok ameucheza ule mpira umekwenda nje. Jaribio wanafanya ASEC Mimosas.
Ilikuwa ni setup nzuri ya Yogruna.
Ni Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua anaingiza kona ndefu huku sasa, anajaribu kupangua. Yede Sadok, Zouzoua tena. Zuru anacheza na Mohamed Zugla, anaingiza cross moja ndefu kwa gonga kichwa kile. Sagara anacheza katikati pale.
Nje ule na mwamuzi anasema ni madhambi yamechezeka, kuonyesha kwamba pengine ingetolewa hata kadi kutokana na faulu ambayo yeye anahisi amechezewa. Yede Sadoki mlinda mlango anamega pasi pembeni kabisa kule Osman Watara, cheza ule mpira mbele huku Frank Zuzu anakuwa ni wa mwisho kuweza kugusa mpira ule ambao umekwenda nje katika dakika 45 za kipindi cha kwanza. Hakuna mbabe, si US Monastir wala ASEC Mimosas ambao wameweza kuyafanya majukwaa ya Olimpiki Amadi ya Grebi yaweze kutetemeka. Na mchezo tayari umekwisha kuanza. Karibu tena, karibu tuweze kuzishuhudia dakika 45 za kipindi cha pili. Jaribu kucheza tena sasa pembeni kabisa kule Mohamed Buziani unatolewa ule mpira nje na US Monastir nao pia wamefanya mabadiliko na Hekau Chikawi amekwenda katika bench na ambaye ameweza kuingia nitakujuza sio muda mrefu hapa. Jezi yake namba 25 Pacome Zouzoua jaribu kuingiza ndani huku sasa kwenda kule, mlinda mlango anakaa kwa uzuri kabisa. Wanakwenda sasa US Monastir mbele kabisa huku Boubacar Traore jaribu kuweka ndani huku, lakini mbele huku sasa anatafutwa Kwame Kramo, anakaa kwa uzuri kabisa Hussein Teka, na mpira umekwenda nje na shambulizi hilo ambalo US Monastir walitaka kulitengeneza, lakini Olbain Anton na wachezaji wawili wako chini. Hussein Teka ambaye ni nahodha wa US Monastir yuko chini, alikuwa chini, lakini mwamuzi amesema madhambi yamechezeka, na bila shaka Kwame Kramo. Na nyuma ya mpira ni Pacome Zouzoua, mwamuzi akiwa anajenga hoja na mstari ule ambao unazuia free kick ile wakati inapigwa ili kuweza kujiweka salama. Pacome Zouzoua atafanya nini? Asis Aka akiwa yuko nje kidogo hapo kwa ajili ya kusubiria zile rebound. Yede Sadoki akiwa amejiweka tayari. Pacome Zouzoua anakwenda kuupiga huo mpira. Haya, Pacome Zouzoua! Haya, anajaribu kwenda tena sasa. Boutique sasa na mpira ule. Boutique tena. Bado anajaribu kupitia ule mpira lakini bado. Haya, pembeni kule Ahmed Jafeli, ingiza ule mpira unakwenda nje. Ni kona, mwamuzi anasema, lakini Butich analalamika pengine kuashiria kwamba alitaka maamuzi mengine zaidi yaweze kufanyika.
Hakika ilikuwa ni nafasi nzuri, lakini Butich anaonekana kulalamika. Ilikuwa ni nafasi nzuri kutoka kwa Ahmed Jafar ambaye aliweza kushoot na shoot likawa blocked na wachezaji wanaenda kumwanama muamuzi huyu, huenda akapata mawasiliano. Hiyo hapo ndio ilikuwa nafasi ambayo waliipata kwa Jafar, akajaribu kupiga ule mpira ule ukamgonga yao beki full back mbili ya ASEC Mimosas. Huu hapo hakika mpira ule ni kama haukumgusa katika mkono wake. Ukitazama marejeo ya picha ni kama moja kwa moja uligusa kifua chake, lakini tusubiri teknolojia ya VAR, na sasa anapata mawasiliano na Mwamuzi wameamua iwe ni kona. Sasa ni kona itakwenda kupigwa kuelekeza lango la timu ya
Butichi anaingiza kona ndefu kabisa huku sasa anajaribu kugonga tena Charles Foley. Butichi tena na mpira, ingiza moja ndani huko, anaokoa kwa uzuri kabisa Uono Kulibali. Piga ule mpira tena, namna gani wanaondosha vijana wa ASEC, bado mpira upo katika eneo lao. Butoa ule mpira bado ndosha vizuri huku, lakini bado wanacheza tena pembeni kabisa huku. Hussein Teka ingiza ule mpira ndani huku sasa anajaribu kugonga kichwa tena, anaondosha kwa uzuri kabisa Kwasi Atahula, wanarusha. US Monastir ananyinyiza pasi ndani huku, anajaribu kucheza tena sasa. Haya, anajaribu kuingia sasa US Monastir, pasi ile nzuri kabisa kule sasa. Bakali Hinchem anajaribu kuingia tena, Bakali Hinchem, haya, jaribu kupiga ule mpira sasa, unakwenda juu. Idris Muhilis alikuwa ni Butichi yule. Jafel alitengeneza nzuri kabisa, Butichi akaupiga ule mpira ambao ukaenda juu.
Na huenda akaiota hii nafasi usiku wa leo. Tazama alivyo overlap, alikuwa ni Taka, akapiga V pass kumtafuta Ahmed Jafar. Jafar akafinya, ikamkuta Boutique, akapiga Boutique kwa kutulia. Huenda kama angetulia sasa hivi tulikuwa tunazungumza mengine. Tazama nafasi ilivyokuwa nzuri, ikapigwa V pass kwake Ahmed Jafar. Jafar akatisha kama anapiga, ikamkuta Boutique yeye na goalkeeper, lakini kwa bahati mbaya mpira ule akaweza kuvusha. Kama wangetulia huenda US Monastir walikuwa wanapata bao na kuongeza utanuzi, kupata utanuzi katika uwanja huu, kwa maana mechi hii ni muhimu sana, na hii ni first leg. Mechi ya mkondo wa pili itapigwa kule Ivory Coast, na sasa walikuwa wanahitaji zaidi kupata matokeo katika mchezo huu ambao mpaka sasa umeonekana ni mgumu, na ASEC Mimosas wamekuwa solid kweli kweli.
Na dakika 90 zimetamatika na tatu ndizo ambazo zimeweza kuongezwa ili kuweza kufidia dakika ambazo zilikuwa zinapotea katika mchezo huu. Haya, Hussein Teka. Hussein Teka anacheza ule mpira sasa katikati huku, Aredin Dridi anacheza nyuma hapa tena. Monvel Guesmi wanapiga ule mpira sasa huku juu juu, wanacheza tena ASEC Mimosas katikati ya kiwanja. Ondoa vizuri kabisa Kwasi Atahula, cheza tena kwa kichwa Hussein Teka katikati hapa sasa unacheza na Kwame Kramo, alikuwa akijaribu kupambana pambana lakini hajaambulia kitu, mpira unakwenda nje na anakwenda chini mshambuliaji ule, na namuona uwanjani Salah Harabi. Na mchezo umemalizika, dakika 90 zimemalizika hapa katika uwanja wa Olympic Hamadi Agrebi, na si US Monastir wala ASEC Mimosas ambao wameweza kuondoka na ushindi. Na mchezo wa marudiano ama mchezo wa marejeano utaweza kuchezwa katika uwanja wa manispaa ya Yamoussoukro pale Abidjan nchini Ivory Coast.